La kwanza nataka kuwaombeni tutumie ujuzi tulioupata, maana nimesikiliza mengi, naamini nimepata ujuzi mwingi sana. Tutumie ujuzi tulioupata kuboresha utendaji kazi wetu. Ujuzi ule utakuwa na maana tu ikiwa tutaona mabadiliko kwenye namna mnavyofanya kazi. Na tumekubaliana, na nimeona na kwenye maazimio mmesema kwamba mafunzo yale kuwa yanakuwa packaged mwisho wa mwaka kwenye kikao kazi, nadhani si sawa. Nimemwagiza mkurugenzi wa habari maelezo atengeneze utaratibu wa kuendesha mafunzo haya kwenye kanda zenu, na kila mwezi awe yana ratiba ya kutoa kwenye mahali fulani. Tuweke ratiba fulani hivi tuendelee nayo, hata kama ni kwa topic moja moja, ili tukija kwenye majumlisho ya mwaka mzima tunakuwa na vitu ambavyo tumeendelea kuvipata kadri vinavyoenda. Nadhani yale mafunzo yanaweza kutuongezea uwezo, kutuongezea thamani na kuongeza impact yetu kwenye maeneo yetu ya kazi. Lakini haya tuliyoyapata naombeni tuyatumie vizuri kwenye kuhakikisha kwamba tunaboresha utendaji wetu wa kazi, kazi zetu ziwe na matokeo, na hasa kwenye zama hizi za social media na TEHAMA kwa ujumla wake. Kwa hili nilisema la kwanza ni waombe. Kazi yetu maafisa habari na sisi wizara kwa ujumla wake ni kuwa katikati ya serikali na taasisi zetu na umma tunaohudumia. Hii role kubwa sana, kuwa katikati ya serikali, taasisi zetu upande mmoja, lakini upande wa pili umma tunaohudumia. Na kwa maana hiyo, pamoja na kazi ya sisi kuhabarisha umma yanayoendelea serikalini, lakini na kwenye taasisi zetu, tunao wajibu wa muhimu sana wa kuzifanya taasisi zetu na serikali zijue yanayoendelea kwa umma. Tusikae tukawa ni maafisa habari wa kupewa taarifa kupeleka kwa umma peke yake. Tuwe ni maafisa habari ambao pamoja na kupeleka taarifa kwa umma, tufanye pia kazi ya kutoa taarifa kwa umma kupeleka kwenye taasisi zetu na kuzishauri namna bora ambavyo watafanya na kuboresha huduma zetu kwa umma. La pili, tumekuwa kwa muda mrefu tunajadili nafasi ya maafisa habari kwenye taasisi zao, na nina hakika tukiwaacha mkaendelea kujisemea wenyewe hamtatoboa. Sasa namwagiza msemaji mkuu wa serikali, maana bahati nzuri kwa nafasi yake anaingia kwenye baraza la mawaziri, kwa hiyo ana heshima yake, sioni taasisi itakayompuuza. Nataka atengeneze utaratibu wa yeye mwenyewe kwenda kwenye taasisi mpaka halmashauri kwenda kuwasemea maafisa habari na kuhakikisha wanapewa heshima wanaoistahili kwenye taasisi zao. Na kazi hiyo ifanyike mapema kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka nafasi ya maafisa habari kwenye taasisi zetu iwe imebadilika.
Ambayo yamekubalika kwenye kikao kazi hiki. Mheshimiwa Waziri, azimio la kwanza kwa niaba ya umati huu tumekubaliana kwamba Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo ikamilishe ujenzi wa mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya kufanya tathmini ya utendaji wa vitengo vya mawasiliano ambavyo wawakilishi wako hapa za vitengo vya mawasiliano vya wizara zote, mamlaka ya serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, taasisi, wakala na idara zote zinazojitegemea kuanzia mwaka huu wa fedha na baadaye kuangalia mfumo rasmi wa kutoa tuzo katika kikao kazi cha mwaka 2025 kwa watakaofanya vizuri kupitia mifumo hiyo.
Wahusika kwenye azimio hili ni Idara ya Habari Maelezo, TAMISEMI pamoja na wizara za kisekta na wakala zinazohusika. Azimio la pili, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, ni kwamba maafisa wote wa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali waongeze kasi ya utoaji wa taarifa kwa wananchi kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kutumia mbinu za kisasa kama zilivyofundishwa, ikiwemo kufanya uchambuzi wa kina katika taarifa wanazotoa na kuzingatia misingi yote na uweledi wa uandishi wa habari. Mheshimiwa Waziri, azimio la tatu ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo iratibu mafunzo zaidi katika nyakati mbalimbali bila kusubiri mwisho wa mwaka na kwenye kongamano, na zaidi ili zaidi kuwajengea uwezo maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali katika kuleta tija ya kutoa taarifa katika umma wa Watanzania. Azimio la nne na la mwisho kwenye kikao hiki kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba kikao kazi kijacho cha mwaka wa 2025 ikiwezekana kifanyike Zanzibar na maandalizi yaanze mapema na kulifanya kongamano na kikao cha mwakani kuwa cha kimataifa.